Mtazamaji wa Power TV popote pale unapotupata, kazi ndo imeanza kabisa. Nataka kukujulisha ya kwamba tunatengeneza clips mbalimbali kama vile video production zinapatikana pia mahali hapa na video kali kali kabisa, lakini nakuomba mtazamaji wangu, msikilizaji wangu wa Power TV popote pale unaponipata, kama una any kazi ama any event ambayo unahitaji tuje tukutengenezee ama tukufanyie, please contact us so that we can come and do it faster na itoke faster. Kazi zetu zinapatikana maeneo ya Linköping, ndo makazi petu tunapoishi, na kazi zetu tunazifanya kama kawaida, video production, video editing, music production, pia tunatengeneza vitu kadha wa kadha, interview zipo. Kama una happy birthday ama una wedding, please contact us ama wasiliana na sisi ili tuje tukaitengeneze video yako kama kawaida. Ambaye yupo kwenye mic hapa ni Uwezo Power, mtoto wa mama kutoka maeneo ya Sweden, ndo tunapopatikana. Mimi ni mmojawapo wa mfanyakazi wa Power TV au Power FM. Haijakuwa Power FM zaidi sana kwa sababu bado ndo tunaandaa mitambo mizuri mizuri kwa ajili ya kusikika dunia nzima, na ikianza kusikika dunia nzima, hapo ndo itakuwa Power FM, lakini bado ni Power TV kwa sababu bado tuna vitu vya ma TV TV. Mkono wangu wa kulia hapa, mkono wangu wa kushoto hapa ndo kuna maswala ya audio production. Kama unavyoona kuna keyboard hapa, kuna microphone ambayo iko hapa kwa ajili ya kurekodi audio, na pia kuna kompyuta kama tatu hivi kwenye meza hapa kwa ajili ya kurekodi sound na mambo mengine. Nakwambia mambo ni poa kabisa. Mbele yangu hapa kama unavyoona kuna bonge la kamera ili ambalo liko hapa, ili hapa. Hii hapa ni kwa ajili ya video production, ni Canon 5D ambayo iko hapo hivyo kwa ajili ya production ya music na vitu vingine. Nikienda pale mkono wangu wa kulia kuna MacBook, kompyuta kubwa kabisa MacBook ambayo inafanya kazi ya video editing na vitu vingine. Na ukiona mbele yangu hapa, unavyoona mkono wangu wa kulia hapa ama sehemu hapa kwenye meza, unaona vifaa kabisa vya Power TV viko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali, na anayeongea hapa ni Uwezo Power. Kwenye kamera niko naye Olomwene pamoja na Bienve, ndo watu wangu ambao wananichukuliaga matukio. Yes, mtazamaji wangu unapotupata kabisa, na kuomba ndugu yangu usikose kuwa una subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata information kalikali kutoka maeneo ya hapa Sweden na sehemu zingine zile. Yes, kama inavyoendelea kabisa, nimekuambia video zetu ni video kali ambazo tunazitengeneza maeneo haya ya hapa Linköping, hapa Sweden ama Europe nzima. Kama unatupata kabisa round the clear, please usikose kutuita kwa ajili ya kuja kutufanyia kazi popote pale ulipo, sisi tunafika. Ni pesa zako tu ndugu yangu. Power TV ama Power Production ama Power FM iko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya support yako. Sisi tunafika mbali sana. Kwa hivyo ukikaa tu nyumbani bila kutusupport, hata na sisi hatuwezi tukafika mbali. Naweza nikafurahia zaidi sana ndugu yangu unaponifuatilia. Wedding tunafanya, happy birthday pia tuna shoot, pamoja na music production pia. Kama kuna any event ama sherehe yoyote ile, unaweza ukatuita, tunakuja kwa uharaka kabisa kwa ajili ya kufanyia kazi. Na kuomba mtazamaji wetu wa Power TV, usikose kabisa kutupigia simu kwenye nambari ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kupata vitu mwake mwake kabisa. Na naweza nikawa na furaha na ama na amani moyoni mwangu kuona simu yako imenifikia ama imetufikia hapa ofisini, na wewe unaweza ukawa na furaha zaidi sana Kuona watu wa Power TV ama Power FM ama Power Production imekufikia mahali unapopatikana. Ndo kazi imeanza kabisa, shwari kabisa, lakini nimekueleza ya kwamba masuala ya FM, ili watu wao wanatupata kutokea sehemu mbalimbali ama ulimwenguni mzima, ndo bado mitambo inakuja. Soon as possible tutakuwa tunaanza kusikilika Sweden ama Europa mzima. Baada ya hapo tutapanua mitambo ambayo itakuwa inaenda dunia mzima kwa ajili ya kupata vitu shwari shwari kabisa. Na tuko na watangazaji kadha wa kadha ambao mtakuwa mnawaona, na tutakuwa na vipindi mbalimbali maeneo ya hapa kwetu studioni ama maeneo ya hapa studioni, ambapo utakuwa naona wachungaji watakuwa nakuja, utaona mashauri utakuwa naona watu wa kushauri watakuwa mahali hapa. Pia utakuwa naona wakina dada wakitoa ushauri na vijana watakuwa wako nakuja mahali hapa kwa ajili ya kudiscuss vitu kadha wa kadha, na tunafanya vitu mbalimbali mahali hapa mtu wangu. Usio nakosa tu kufuatilia vipindi vyetu. Tunavianza mida ya saa 2:30 za usiku majira ya hapa Sweden, na siku ya Jumamosi na Jumapili tuko live saa zote kuanza asubuhi mpaka saa 3 usiku, na ni vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinapitika mahali hapa. Siku za Jumamosi utakuwa naona wachungaji wakiwa wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu kupitia Power TV, na utakuwa naona pia michezo mbalimbali ambayo itakuwa inapitika hapa Skäggetorp, lakini bado tunaiandaa. Na pia utakuwa unaona vipindi kadha wa kadha, mashauri yatakuwa pia, music, kutakuwa na Morning Glory ambayo itakuwa inapitika kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Morning Glory ni kwa ajili ya nyimbo tu za gospel ndo itakuwa nasikika mahali hapa, na pia kutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa yani zile music za secular ambazo zitakuwa zinachezeka hapa, lakini hatujapangilia zaidi sana itakuwa when, lakini soon as possible utajua ratiba yote na utajua watangazaji wote ambao wanapatikana Power TV pamoja na Power FM kutoka maeneo ya Sweden. Asante sana na Mungu azidi kukubariki, bila kumsahau meneja wangu Ajay Solo kutoka maeneo ya pale Yo Shopping. Mungu azidi kukubariki, na bila kusahau wadhamini wetu wote wa Power TV ambao wanapatikana maeneo ya Sweden, wakiwemo Brother Johnny Armango kutoka maeneo ya Göteborg, kuko Pastor Kichochi kutoka maeneo ya Göteborg, pia kuko Pastor Blaze kutoka maeneo ya Göteborg ama tunaweza tukasema Kungsbacka. Mungu azidi kuwabariki na wadhamini wengine ambao wanatufuatiliaga kutoka maeneo ya Göteborg. Tukienda maeneo ya Stockholm pale naenda kumkuta kaka Jack Idi ambaye yuko pale kwa ajili ya sapoti kali. Mungu azidi kukubariki pamoja na familia yako. Nikienda maeneo ya Uppsala pale tunaona Saido the Worshipper. Mungu azidi kukubariki. Nikirudi tena Göteborg naenda kumwona dada Apokadere Apolline yuko pale kwa ajili ya kutusapoti pia. Mungu azidi kukubariki sana. Hao wote bana ni watu ambao wanapatikana maeneo ya Power TV na wataja hapo ni wadhamini wakubwa zaidi sana, bila kumsahau kaka yangu Francis. Huyo ni brother yangu ambaye huwa anatupea mashauri kadha wa kadha tukiwa hapa Power TV, na bila kusahau tukiingia kule maeneo ya Sandviken tunaenda kumkuta mzee wa busara Papa Roger yuko kule kwa ajili ya kutusupport. Pia tunaenda kuona madada zetu ambao wako kule maeneo ya Sandviken. Mungu azidi kuwabariki sana. Nikienda maeneo ya mbali mbali kidogo Kunoro kule naenda kumuona brother yangu ama producer mkubwa ambaye anaitwa Edward Peace.
Huyo ni producer pia mkali sana ambaye anafanya vizuri. Mungu azidi kubariki pia. Ikikuja kuja kidogo kidogo nafika mpaka maeneo ya Linköping. Linköping bwana, tuko na wadau wakali wakali sana ambao wanasupport Power TV. Wa kwanza namuona Brother Madi yuko hapo, wa pili namuona Brother Misi yuko hapo, naenda kumuona dada yangu mpendwa Mawazo ama Sister Betty yuko hapo pia, naenda kumuona Datoyo yuko hapo pia. Hawa ni watu ambao wanafanya na Power TV ambao naenda kuwataja hapa. Naenda kumuona dada yangu Jolie ama Jolie yuko hapo. Naenda kumuona Esther yuko hapo. Naenda kumuona pia na mdogo wake ambaye ni Nia, wote wako hapo. Kwa wadhamini wakubwa zaidi sana, naenda kumuona Mama Afo yuko pia hapo ambaye anatusapoti kali sana kutoka maeneo ya hapa Skäggetorp. Pia naenda kumuona the president ambayo ni kiongozi wa Wabembe maeneo ya hapa Sweden ambaye ni kiongozi wetu Thomas, big up sana. Na pia naenda kumuona Mama Esther, naenda kumuona Pastor Butale, naenda kumuona mamangu mzazi Mama Kashindi Lombe, big up sana. Tuko pamoja ndugu yangu, na hatimaye mtakuwa mko sambamba kabisa kufuatilia vipindi vyetu, bila kusahau kiongozi mpendwa, huyo ni mmoja, yani ukimpigia simu yuko tayari, kiongozi wetu kwa kuja kutatua matukio ama matatizo ambayo yanatukumba hapa maeneo ya Skäggetorp ama maeneo ya Linköping. Ni kiongozi mkali, kiongozi mkubwa sana ambaye anaitwa Papa Kaskile. Big up sana kaka yangu, na pamoja na familia yako mahali popote pale unapotupata. Pia bila kumsahau Mama Johari, Mama Johari, hao ni watu ambao wanapeleka Power TV ipate kusonga mbele na mbele zaidi sana. Bila kusahau kabisa kaka yangu mpendwa Papa Alamba pamoja na familia yake, big up sana. Mungu azidi kuwabariki mahali hapo mlipo, na hatimaye tuko sambamba kabisa ndugu yangu. Makameraman wetu wa Power TV, Mungu azidi kuwabariki ambao kuko Bienve na Olomwene. Asante sana. Mungu azidi kuwapa nguvu ndugu yangu na tuwe pamoja kabisa. Ya, bila kumsahau mtu wetu wa nguvu ambaye anaitwa Shirake Lemeyer pamoja na Papa Figo kutoka maeneo ya pale Stockholm. Mungu azidi kuwabariki zaidi sana na wadau wengine wote ambao wanapatikana maeneo ya Stockholm. Tuko sambamba watu wangu. Hii ni Power TV, iko kwa ajili yako, iko kwa ajili yetu. Sisi wote tusapotiane kwa ajili ya kufika mbali na kupata more information kutoka hapa Power TV na Power FM. Kama unavyoona ndugu yangu, mambo ni shwari, mambo ni freshi, mambo ni fiti, mambo ni poa kabisa, na mimi najipiga moyo konde kuona kwamba nina wadhamini. Bila kusahau wadhamini wakubwa kutoka Värmland kule, nikianza na Örebro pale naenda kumuona papa wa watoto, baba wa watoto ambaye anaitwa Mzee Sango, Mzee Sango kutoka maeneo ya Örebro. Big up sana kwa support yako pamoja na familia mzima hapo. Nikienda maeneo ya pale Costa Karestad naenda kumuona mama wa bana, Mama Maua, big up sana kwa support yako pamoja na familia nzima. Mungu azidi kuwabariki. Nikiingia maeneo mengine mengine naenda kumuona Dangena, anatoka pia Värmland, naenda kumuona Mama TikTok, Mama Furaha P Frank kutoka maeneo ya Kristinehamn kule. Pia naenda kumwona Mama Furaha namba 2 kutoka maeneo ya Arvika. Nasema support yenu inanipa nguvu ama inatupa nguvu zaidi sana sisi watu wa Power TV. Tunasema asante na Mungu azidi kuwabariki. Pia nikienda maeneo ya Skåne ama tunaweza tukasema Malmö, pia naenda kumwona Mama President ambaye anafanya vizuri sana, Mama President wa Bondo kutoka maeneo ya Skåne. Big up sana dada yangu Mungu azidi kukubariki wewe pamoja na familia yako. Ndugu zangu, nasema asante sana, bali usikose kufanya nini? Usikose kusubscribe YouTube channel yetu na kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinapita hapa maeneo ya Power FM, Power TV kutoka Lee Shopping. Asante sana na Mungu awazidi kuwabariki. Lakini bila kusahau wadau wote wanaotufuatiliaga dunia nzima, kutoka Marekani, kutoka Australia, Asia, wapi huko. Mungu azidi kuwabariki, bila kumsahau mama wa bana, mama mchungaji, Mama Virginia, popote pale unapotupata mamangu, big up sana na Mungu azidi kukubariki. Uwezo Power ndani ya nyumba siku ya leo, na kama unavyoona hii hapa ndo TV yetu na music production iko kwenye mkono wa kushoto hapa. Ukiingia hapa hivi unakuja hapa kwa ajili ya kurekodi music au unakuja maeneo haya kwa ajili ya kufanyiwa interview na vitu vingine. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki. Ciao.